Mtazamaji wa Mateno Lives TV, basi karibu uweze kusikia walau machache juu ya tunu za nyumba aminifu. Kuna tunu tano, lakini pia utasikia mashuhuda wa semina za nyumba aminifu kutoka Biharamulo huko jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, wakitoa shuhuda zao jinsi walivyofaidi semina ya nyumba aminifu. Basi usikose kuendelea kuitazama Mateno Lives TV kwa kusubscribe. Wewe bonyeza subscribe ili uweze kuwa hupitwi na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza yakipostiwa katika channel hii maridadi kabisa ya masuala ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaendelea, tunataka kuwaambia kuna tunu tano za maisha ya familia. Kuna tunu tano za ndoa ambazo kama ingekuwa ni nyumba tunasema ni kuta. Hizo kuta za nyumba ndio hizo tunu tano. Sasa kuta,
Tunajua kuta za nyumba ya kawaida zinatusaidia katika ulinzi, kwanza kuweka shepu ya jengo letu, ulinzi, mazingira kuonekana vizuri. Hali kadhalika kuta za nyumba aminifu zinatusaidia pia ulinzi, zinatusaidia pia kuonekana vizuri jinsi tulivyo, mimi na mwenza wangu na watoto kama tukijaliwa na Mungu. Sasa kuta zetu tano za nyumba aminifu
au muonekano na vipaumbele katika familia, kuifanya nyumba ionekane, kuonekana familia ionekane familia, na watu waiheshimu waone sawa sawa. Inategemea kwa sababu anasema kama kuta zinaonyesha shape ya nyumba kama alivyosema Melania, basi hata shape ya ndoa inaonekana kwamba hii ni ndoa ya Kikristo, hii ni ndoa ya ovyo ovyo, hii ndoa gani? Unaona, manake Yesu anasema watu wataona mnavyopendana, watasema kweli hii hawa ni wafuasi wa Kristo, jinsi ya muonekano.
ni wafuasi wangu.
Sasa kuta hizo Melania,
Kuta yetu ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Tunapaswa kuanza na Mungu katika kila jambo. Tunapaswa kuanza na Mungu katika maisha yetu, kwa sababu yeye ndo anayejua mipango aliyotupangia. Tumeongea katika msingi na nguzo kuhusu Mungu kwa kirefu sana. Kuta ya pili ni mwenza wangu wa ndoa. Mwenza wangu wa ndoa ndiye ukuta wa pili wa maisha yangu. Kila ninalolifanya, Mungu kwanza, mwenzangu wa ndoa. Yeye ndiye nilimchagua ili tuweze kuyajenga maisha yetu kwa pamoja. Kwa hiyo sina budi kushirikishana naye lolote ninalolihitaji. Kuna mawazo, malengo yetu tunayoyatamani, yote tutimize kwa pamoja ili tufikie lile tunalolitamani.
Isaya sura ya 49 aya 15 hadi ya 18 ametuambia juu ya kwamba Mwenyezi Mungu anatuweka kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo anatujengea kuta, anatulinda, ametushika kiasi kwamba anatusitiri. Kwa hiyo kama kuna tunasitirika ni Mwenyezi Mungu. Lakini anatuambia pia huyu mwenzako ni mmoja anayekusitiri. Kwa hiyo kama uko kwenye shirika kama hivi, labda ni sister, watawa wenzie ndio watakao msitiri, kwa sababu wanajua moto ya shirika lao. Moto, wanasema moto kwamba shirika letu tuna karama hii na hii ndio tunajaribu kuiishi, au sehemu hii ya Injili ndio tunataka kuiishi katika maisha yetu ya utawa. Kwa hiyo sisi tutatokeza katika hilo, unaona, na wanandoa. Kwa hiyo nyinyi kwa sababu mnajua, ina maana mtakuwa mnajitahidi muishi kadiri ya hiyo, kwa sababu ndio kama nembo, kama identity, kama kitambulisho cha maisha yenu. Kwa hiyo anayeweza kuitetea na kukusitiri hata na wewe ni huyu ambaye mnaishi pamoja naye katika hicho ambacho mnakiamini. Kwa hiyo mke wako au mme wako anakuwa ni ukuta wa pili au tunu ya pili ya kukusaidia kukusitiri. Ndio maana tunahimizwa kwamba umuone mwenzako wa maana kuliko wewe, kwamba huyu ni wa maana, akitoka Mungu, huyu mwenzako wa ndoa ni best friend wako, ni huyu ambaye unasema utamwambia hata mambo yako mengine. Kama Yesu mwenyewe anatupa mfano, anasema mimi nimewaita rafiki kwa sababu nimewataarifu kila kitu. Maana mtumwa huwa hajui analofanya bwana wake. Injili ya Yohani Sura ya 15 aya ya 14 mpaka ya 16 au ya 17 pale. 15, 14 mpaka 17. Anasema ninyi ni rafiki zangu mkishika ninayowaamuru. Kwa hiyo huyu anakusitiri kwa sababu ni kama sera tumejiwekea. Mke wangu katika familia yangu bwana, tunafanya hivi, katika masuala ya familia tunafanya hivi, masuala ya watoto tunafanya hivi, masuala ya mali tunafanya hivi, kama ni budget tunafanya hivi, kama sijui ni kutoa michango tunafanya hivi. Kwa hiyo tumeshajipangia kwa utaratibu ketu mle ndani. Kwa hiyo hicho tunachokiheshimu, ina maana sisi tunalindana, mimi na mwenzangu tunasikilizana, mimi na mwenzangu. Kwa hiyo huyu ni wa muhimu sana kama sehemu ya kunisitiri mimi katika maisha yangu. Anajua nina madhaifu yangu. Kila baba watu tunakutana na kesi zingine, unakuta mke anamstiri mme wake, labda ni kikojozi, akilewa huko ni shida, huku ndani shida, lakini unakuta anamsitiri ni mme wake na nini, anakusitiri, ni ukuta wako huyo, ni wa thamani, wewe. Lakini akianza kusema jamani, mnamwona huyu baba fulani ni shida, tuje tukubebeshe magodoro, bebeshe kichwani. Lakini
Tunasema mwenzako ndio wa thamani na ndio anayeweza kukufanyia kila kitu, kwa sababu kwanza kuna miunganiko 8. Sasa katika miunganiko 8 inatufanya sisi kuwa pamoja. Muunganiko wa kwanza ni muunganiko mawazo. Tunapaswa kuwaza pamoja. Katika kuwaza pamoja tutatenda pamoja. Muunganiko wa pili. Muunganiko wa pili ni muunganiko matendo. Muunganiko matendo, tumewaza pamoja, tukiwaza pamoja tuyatende kwa pamoja. Lakini muunganiko wa tatu ni lengo la pamoja. Tumewaza pamoja, tutende pamoja ili tuweze kufikia lile lengo kwa pamoja. Tukiweza kuyatenda kwa pamoja, tutaunganika pamoja. Lakini pia kuna muunganiko mazingira. Mazingira yetu, mimi na wewe, natamani maisha yetu yaweje. Tumeanza uchumba, tumeanza urafiki, tumekuja uchumba, lakini mazingira yetu ya ndoa, maisha yetu tunatamani yaweje? Kuishi katika mazingira yale tunayoyatamani ndio yale kwamba uchumba utakwisha, urafiki utabaki pale pale. Kwa hiyo mazingira yetu ya urafiki yabaki yamedumu kila siku. Lakini kuna muunganiko mahaba. Tumeingia kwenye mazingira yetu kwamba tunahitaji kuwa wanandoa. Muunganiko mahaba au muunganiko mvuto, mimi na mwenza wangu tunapaswa kuvutiana kila siku. Kila siku tuonane wapya. Kila siku tuonyeshe upendo kwetu na kwa wengine. Kwa hiyo tukiishi muunganiko mvuto, muunganiko mahaba, tutaishi kwa upendo na kwa muunganiko huo tutayaishi yote tunayoyatamani.
na hii miunganiko yote ni ya lazima ili kuwafanya wote muweze kuonana kweli ni wa maana, ni wa thamani, ili kuonana kwamba ni wa thamani, ni wa maana, na kuona kwamba huyu kweli ananisitiri, kwa sababu tuko katika kufarijiana, tuko katika kusaidiana, kuchukuliana mizigo. Kwa hiyo anasema kwa mfano muunganiko mahaba. Muunganiko mahaba ukiisha, unafikiri sababu mojawapo ya michepuko ni nini? Mahaba yameisha ndani. Lakini kama nina hamu naye, nachepuka ili iweje? Kwa sababu nitaenda kuzimaliza nguvu. Mithali sura ya 31 aya ya 3 tunaambiwa tusimalize nguvu zetu kwa wanawake, kwa sababu uko na mke wake, mke wako ndani. Hasa hawa wengine siweza kupunguza nguvu huko, afu ukirudi huku utakuwa nguvu huna. Kwa hiyo inatokea pale ambapo mahaba yamepungua. Na mahaba yanapunguaje? Pale unapojiona huna thamani, unapojiona unadharaulika, unapojiona pengine huheshimiwi, unapoona husikilizwi, unapoona una hasira, una chuki, na mambo kama hayo, una njaa, unaumwa na kadhalika.
Unadharaulika,
Hayo yote yanapunguza ile hamu ya tendo la ndoa. Ndio maana ni vizuri kuchochea mapenzi. Na mapenzi yanachochewaje? Yanachochewa pale ambapo mtu anajisikia anapendwa, anajisikia anaheshimiwa, anajisikia anasikilizwa, anajisikia kwamba kuna care, na vitu kama hivyo.
anajisikia kuthaminiwa.
Anasikilizwa pia, kwa sababu mwingine kama humsikilizi maumivu yake, anaweza kuwa na maumivu tu, ameumizwa labda huko kazini na kadhalika, au hapa nyumbani umemjibu vibaya, kakaa chumbani maskini analia analia analia. Sasa badala ya ufike umbebe mwenzangu, vipi, mbona lia hapa, mbona nini, vipi, usijali, niambie nini. Unafika unaambia unalia, na bado na utalia sana na bado.
Sasa naona sasa niambia nitalia sana na nina uchungu, badala ya kunisaidia uniondolee hata ule uchungu, inazidi kupoteza mahaba. Kwa hiyo muunganiko mahaba wakati mwingine unaisha, watu wanasema alishanitoka, alishanitoka kama nini. Yaani sina hamu naye. Mwingine anasema mimi naishi tu kwa sababu ya watoto wangu. Lakini huyu baba huyu. Kwa hiyo akichepuka ndo anaweza kusikia huko mahaba vizuri kwa sababu amechepuka yule haja nani. Lakini wewe humu ndani kwa sababu umeshamtoka na hajui namna ya kufanya. Kwa hiyo elimu kama hii tunapeana, wewe unajua namna ya kufanya. Kwamba hata mwenzako unaona kama anaanza kukutoka, kumbe pengine kwa ukatili wake, maneno yake ya karaha, hajui kubembeleza, hajui kuandaana. Tutayaongea pia kwenye kuandaana pale. Hajui kuandaana hata kwa tendo la ndoa, hivyo kuja hapa, kaa hivi, geuka kule. Sasa mwisho anaanza kuona jamani, mbona mimi sifaidi? Mbona wenzangu wanasema wanafaidi? Sasa wewe kuja hapa, geuka kule. Sasa, alafu mwisho unaanza kupata hofu, kwa sababu mojawapo ni hofu. Hofu huwa inaondoa hamu ya penzi. Anza kuogopa. Mbinu mojawapo tunaofundisha vijana, kwa mfano wasichana, kina mama wanataka kubakwa, jaribu kumtia hofu yule mwanaume. Mwisho unaona kabisa huyu ameshanizidia. Watu wanakuja, watu wako wako wapi? Tayari huku kuna lala. Kwa hiyo kama una njia ya kuchomoka, anza. Kwa hiyo hofu hiyo hofu hiyo hiyo, hata wewe mwanaume mwenzako niko peko. Sasa anaogopa mpaka umtulize. Wanasema kitu kama hicho, kwa mfano muunganiko mahaba inahitaji serenity, peace of mind. Hebu mwambie jirani yako peace of mind. Peace of mind ni utulivu wa akili. Pakitulia, yani mapenzi yanakuja yenyewe. Sasa mimi huku niko mmenivuruga. Anasema nimevurugwa. Sasa mimi nimevurugwa, nafikiri nitasikia mapenzi yako wapi? Hamna mapenzi. Sasa wakati mwingine tunasababisha sisi na kama mnavurugana tu, majibu karaha, hivyo hivyo nimesema umemaliza, sijamaliza bado. Yani hivyo hivyo sijui nini. Sasa maneno karaha kwa sauti. Watu bwana usiongee basi taratibu, naongea niliacha wasikie. Kwani unafikiri nafanya mazuri hayo? Sasa na majirani wakisikia unafaidika nini? Makelele ya namna hiyo pengine yanapunguza mahaba. Kwa hiyo Melania ametuambia hapa juu ya miunganiko kwamba huyu mwenzako kama ukuta wa pili ni tunu, basi jua kuna miunganiko inayotufanya tuzidi kuungana, tuzidi kuwa kitu kimoja, mwili mmoja, kama Kristo anavyosema hawa si wawili tena. Kwa hiyo mnaunganika katika haya maeneo 7, 8 aliyoyataja Melania: mawazo, matendo, muone mwenzio kama rafiki, muunganiko wa mazingira, muunganiko wa lengo la pamoja na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu.
Tunu ya tatu ni watoto. Tunasema watoto kama zawadi. Mungu anaweza kutujalia watoto, lakini pia anaweza asikupe watoto wa kuwazaa mwenyewe. Yawezekana akakupa watoto wa kuwalea, labda wa kusimamia kama ni ubatizo, kipaimara, wa kuwashauri katika mashauri, au watoto tunaowasimamia ndoa. Hao ni watoto ambao Mungu ameamua kukujalia kama hakukupa watoto wako mwenyewe. Lakini wote tunapaswa kuwalea katika ile iliyo kweli. Tuwalee Kikristo, wamjue Mungu, wamtumikie, wafike mbinguni. Na mtoto ni mtoto. Hatupaswi kuchagua mtoto kwamba nimezaa watoto wa kike tu, watoto wa kiume hapana. Nimezaa watoto wa kiume tu, watoto wa kike hapana. Watoto ni watoto, hatupaswi kuchagua. Mungu anatupa ili tumlelee. Na Mungu si kwamba Mungu anatupa ili tufanye chaguzi. Tunaambiwa zawadi huchungua. Tunapopewa zawadi hatupaswi kuchagua. Tunashukuru Mungu kile alichotujalia. Tunachopaswa ni kuweza kuwasaidia na kuwaongoza katika malezi, kwamba watoto tunavyowalea tuwafundishe katika iliyo kweli. Kuna mambo ya kusema hapana, kuna mambo ya kusema ndiyo, ili aweze kuwasaidia, kuwajenga na kuwainua katika maisha yao ya kila siku.
Kwa hiyo mtoto tumlee, tumjazie pia awe na kauli mimi. Unavyoona hii fence kushoto, kuna fence kulia. Fence hii ya kushoto tunasema kwamba mtoto tumjengee kauli mimi, aweze kuwa yeye mwenyewe anajua mema na mabaya, anajua hili ni zuri, Hili ni baya. Ajue hili baba hapendi, mama hapendi na Mungu hapendi. Ajue hili ndilo ambalo baba na ndugu wengine wanalipenda. Jina yeye katika kumjengea kauli mimi aweze kusema kwamba mimi najua hili ni baya, kwa hiyo sitalitenda, na hili ni zuri ndio nitakalolitenda, na siyumbishwi, kwa sababu hili ndilo wazazi wanapenda na Mungu anapenda, kwa sababu ni jema. Kwa hiyo ina maana kwa kufanya hivyo ataweza kuwa na maamuzi, hata akiambiwa kufanya jambo baya, anamwambia hata kama ni mtu mzima kwamba hilo ni jambo ni baya, kwa sababu wazazi wangu waliniambia hivyo, na dini inasema hivyo, Mungu anasema hivyo, na maandiko matakatifu yanasema hivyo. Kwa hiyo mimi sitalitenda, nitatenda hili zuri, au sitaki, sitafanya hivyo kwa sababu hilo ni baya.
Tumeambiwa Mungu kwanza, mimi na mwenza wangu, alafu watoto. Wengi wetu tumekuwa tunapeleka nafasi ya watoto katika nafasi ya watoto badala ya wenza wetu, haswa sisi wakina mama. Tunapopata watoto tunaanza kuwa na mapenzi zaidi na watoto kuliko wenza wetu ambao wao ni nafasi ya pili. Tunaambiwa kila mmoja na nafasi yake na tupendane ili tumtukuze Mungu siku zote.
Na inatokeaje mtu anaweza kabadilisha nafasi?
Na
Yaani kutoka Mungu, mwenzako wa ndoa, watoto. Anabadilisha nafasi ya baba inakuwa ya mtoto, au nafasi ya mama inakuwa ya mtoto. Anaanza kumdharau mume wake, anaanza kumdharau kwa sababu ana mtoto. Kama ulikuwa tumezoea, ukija tu kwa wawili, unakuja hani, sio nini, mume wangu unanipokea na nini na vitu kama hivyo. Umezaa mtoto sasa, hata kama ninakuja najua nakuona pale labda unanyonyesha ndio na kadhalika, mimi narudi kule. Sasa hata ile kupokea tu kwa hata kama kwa kuzuga basi. Karibu na tuko hotelini hapa nini, sintajua kwani mimi ile shida, unaelewa? Lakini unakuja karibu. Haya, mimi nakuja pale na nini, naona huko hotelini. Ambia sasa jamani vipi hata ampokee, anasema wewe huoni? Si unaona ananyonya. Kwa naanza kuona, yani mimi mwanaume sawa, najua kwamba hivyo, lakini najua kwamba angeza wao baba huyo anakuja. Yani unajua ile kuna ile kwamba siku zote huwa unanipokea, tunaongea vizuri, tunafanya hivi nini. Hata kama sio lazima uje unipokee uchukue vile vitu. Nitaingia navyo, kama ni jikoni nitaviweka jikoni, kama ni vya kupeleka chumbani, kama ni vya mezani nitavipeleka, haina shida. Najua huko na mtoto unanyonyesha, lakini unaambia wewe huoni. Huoni kama ananyonya. Sasa mimi nilitaka tu bwana kijamani, wao hata na mtoto ajue kwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kweli kwa jumla kwa semina hii
Unaitwa nani?
naitwa ndugu Edward Mlenda, ni mwenyekiti wa Mtakatifu Jumuiya ya Mtakatifu Clara, na mwenzangu ni msalishi wa jumuiya hiyo ya Mtakatifu Clara Biharamulo mjini. Kwa kweli mimi nawashukuru sana, nashindwa hata kuzungumza kwa mazuri yote tuliyovuna kutoka kwenu. Mungekuwa mnakuja angalau kila wiki, maana mazungumzo yanayozungumzwa hapa tukiwazungumzia wenzetu tunaokaa nao kama kawaida, wakikuangalia anasema huyu mzee Mlenda huyu amevijua wapi hivi? Lakini mkija mara kwa mara, najua tutawavuna watu wengi tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi na mwenzangu ndoa yetu ni ya miaka 44.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Asante.
Na una umri gani?
Miaka 71.
Hongera sana. Asante mama.
mama, japo neno moja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kweli,
Sogeza microphone.
tumevuna sana, na haya mavuno tuliyoyapata tunaenda kuwafundisha na wenzetu kwenye jumuiya yetu, na wenyewe wapate neno kama tulivyolishwa neno lenu tamu sana kuliko pilau. Asanteni sana na karibu tena. Mimi kwa jina naitwa Winifrida Mlenda, ni msalishi Jumuiya ya Mtakatifu Clara. Asanteni na karibu tena.
Na una umri gani?
Na mimi nina miaka 67.
Okay.
Ndiyo.
Hongereni sana kwa ndoa yenu ya mfano ya miaka 44. Sio rahisi kufika.
Sisi tunaanza miaka 5 tu tayari watu wameshaanza kutaka kugraduate. Waachane kabisa. Asanteni sana.
Miezi 6 tu watu wanataka mwingine
Amani na salama.
Salama.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Renatus Bamporiki, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Katoke. Kwa kweli mafunzo haya yameibua mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Wengi utamaduni wa kujisomea Biblia sio mkubwa sana. Yaliyoongelewa ni mazuri na ni mengi, lakini kujifunza kwa mtu mzima huwa ni kurudia rudia. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano vikatengenezwa vitini vya mwongozo ambao tunaweza tukavitumia hata sisi wenyewe. Maana hapa ukitupa mtihani kila mmoja andika alichokielewa, utakuta kila mmoja anaandika kweli alichokielewa ambacho kinaweza ikawa kina tofauti kutoka sehemu moja au nyingine. Lakini ikitengenezwa miongozo tukaonayo, basi tunaweza kwenda kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.
kuwaambia wengine tulichokipata ili waweze
Kwa kweli mafundisho ya leo nimeyapenda sana, manake hapa mnatufundisha tuyafate maneno ya Mungu. Kweli mengine tulikuwa hatuyajui. Hata mimi kwa upande wangu nilikuwa najua kwamba papa hana dhambi, lakini sasa mkaniambia papa ana dhambi, niliona ajabu, nimeshangaa kabisa mtakatifu kwa na dhambi. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kusema na mimi baada ya kunielimisha ukasema, nikasema naye ni binadamu, hapo nimekubaliana na mimi. Naomba mzidi kuwa mnakuja mnatuelimisha, manake kwa upande wa rasi bado masuala mengi hatufanyi nini, hatuyaelewi. Tunaomba msaada wenu, asanteni sana. Karibu tu.
Amina. Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Laurian Mganguzi na umri wa miaka 78.
Una umri gani? Na ndoa yako?
Ndoa yangu nilifunga ya ukubwa ukubwa ina miaka 2 hivi.
Ah, okay, hongera sana. Hongera sana.
Umekuja na mama.
Yuko hapa.
Ah, okay, mama, hebu simameni wote.
Mama, tunaomba simama. Tunaomba mama ujitambulishe. Ongelea.
Bwana ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Ninawashukuru sana wawezeshaji wa siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Cecilia Lauriani na miaka 65. Nimefunga na mume wangu ndoa mwaka 2019. Kwa hiyo ninashukuru Mungu aliyetuamsha na leo na juzi nilivyomwamsha kwamba twende tukasikilize, ambapo tulikuwa tumechelewa sana, angalau hii inaweza ikatusaidia. Namshukuru sana amekubali kuja. Nawashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru.
Asante.
Mwingine anaweza kutupa tathmini.
Kristo. Mimi naitwa Alfred Kiza. Kwa kweli mimi napenda niwashukuru kwamba imeleta chachu kwa wale ambao tumefika, na ina imani kwamba kwa sababu tumesema kwamba tutawafundisha wengine, tutajaribu kufanya nini, kuwaeleza haya tuliyoyapokea. Kwa kweli imekuwa fundisho kubwa juu ya ndoa. Huenda kuna mambo mengi tumekuwa tukiyakosea katika familia, lakini kwa wale tulioguswa na haya, huenda tutakwenda kutengeneza, na pale palipokuwa na migogoro kidogo, huenda tukaimaliza kabisa. Hata ile asubuhi watu wameimba wakiwa wamenyong'onyea, huenda kesho wataimba wakiwa wanachangamka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Jina umesema na nafasi yako?
Jina ni Alfred Kiza, ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Biharamulo.
Hongera sana.
Asante. Hiki kimoja kimeandikwa urafiki na uchumba mwema katika nyumba aminifu, na hiki kingine kimeandikwa raha ya sakramenti ya ndoa katika nyumba aminifu. Mafundisho yote tutakayotoa kwa siku hizi yako humu na zaidi, kwa sababu semina yetu huwa tunatoa kwa siku 5, tukishindwa kwa siku 3, lakini tuna siku 2 na wengine huwa wanaomba kwa siku 1. Na pia inasaidia kwa mashauri na mafundisho mbalimbali.
Mnasoma, mnakuwa mnakumbuka tena kitu ulichokwisha jifunza. Ukikisoma kwenye kitabu ni rahisi sana kukielewa. Nafikiri wale ambao mmeshawahi kuwa wanafunzi na nini, mnaweza mkaniunga mkono na mkakubali kabisa kwamba ni kweli. Kitu umeshafundishwa kinadharia hivi, sasa unapata kitabu kinachofanana na lile somo ukakipitia, yaani hicho kitabu hakitatoka kichwani mwako, kwa sababu ni yale yale uliyokuwa umefundishwa, kumbe yalikuwa humu. Yaani mnabaki mnashangaa, mnasoma, mnamaliza, mnakumbatiana, mnafurahi, nasema kweli kabisa haya ni yenyewe. Vitabu hivi vinauzwa, Kwa hiyo tutawashukuru sana mkituchangia. Kuna cha 10,000, si sawa? Hiki shilingi 10,000, halafu hiki hapa shilingi 12,000. Kwa hiyo mkijifunga baba na mama mkasema tunataka vitabu vyote hivi viwili, vitawasaidia sana na vitawafaa sana. Au kasema mimi naona nichukue hiki, sio mbaya, lakini pia mkiweza kupata vyote viwili itakuwa vizuri zaidi. Asanteni. Karibu mwalimu uendelee. Bwana kwa mema yako, tunakushukuru Bwana kwa mema yako, kwa kutufikisha leo hii. Shukrani zetu pokea. Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Tunakushukuru Bwana kwa mema yako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Asanteni.